Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maaskofu hawa wanafanya kazi pamoja, kwamba wana wasaidizi wa kawaida wa karibu kabisa katika mambo ya ibada, mapadri na masista, lakini wanafanya kazi na waumini ambao ndio wengi na ndio watendaji wakuu na ndio tuseme mikono ya maaskofu kufikisha huduma za kimungu kwa watu. Naomba nimkaribishe ajitambulishe kwa jina na kukusalimia salamu tu bila kutoa neno. Huyu ni mwenyekiti wa Baraza la Walei Tanzania. Ni mwajiriwa wako lakini.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, itifaki ikiwa imezingatiwa, naomba nijitambulishe kama Profesa Deogratias Rutatora, mstaafu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na mwenyekiti wa Halmashauri ya Walei Tanzania. Kwa niaba ya walei wote na kwa niaba yangu binafsi, naomba tuendelee kukupongeza kushika wadhifa huu mkubwa. Kwa umoja wetu na mapenzi makubwa kwako, naomba nikuhakikishie kuwa tumejipanga vizuri kama askari wa miavuli kushirikiana na wewe pamoja na serikali yako katika harakati za kuleta maendeleo ya taifa letu na maendeleo endelevu kwa wananchi wake, maendeleo yanayozingatia utamaduni wetu na uhalisia wa mazingira yetu, tukizingatia dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2025 pamoja na mipango yake na mikakati ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa na kwa ruhusa yako, naomba nimalizie kwa kunukuu usemi wako usemavyo, Tanzania kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aha, asante sana.